Kwa sababu nilikuwa nataka kufanikisha hili jambo mwenyewe. Kwa siku nzima nilikuwa hapa na nimeshinda kwenye mambo ya fitting na Wolper Stylish, as you know. Lazima nivalishwe na mtu mkubwa kidogo. Napambana na hali yangu. And kuhangaikia masponsa kuwaridhisha wote sio sawa. Kwa nisameheni na simu yangu ilipata tatizo mchana, kwa kuna baadhi ya watu walinikosa. Wamenipa taarifa wameshindwa kufika muda ambao nimeshindwa kujitetea, kwa samanini kwa hilo. Jingine, asante sana Doreen, uliniambia utakuja, ulikuwa unataka kunisurprise, nimeenjoy. And kingine nilijua Hamisa atanivimbia atakuja, lakini nimeenjoy. Nilijua na Jack, yaani Jack ndio sikutegemea jamani. Kuna watu tegemea atakuja nini, lakini ndo kuishi na watu vizuri, wataishi na wewe vizuri. Kwa hiyo asante mama, umenilea mdomo wangu wa huko nyuma, naishi nao vizuri. Ningekuwa msiri, ningekuwa muongo, ningeshasutwa mwanangu. Sina kifua, ndio maana naishi nao wote hapa. Kwa hiyo jamani, uongo uongo. Asante, nawapenda sana. Tuleni kwanza, mimi sielewi.
Kimamba habari za kisalo
Ndio.
Mimina umivu nipe panalo usifanye